DOGO Yusuph, tumetoka kuangalia mechi ya Simba dhidi ya KMC majira saa 1 mpaka saa 3 ambapo Simba wameweza kuondoka na alama 3 kwa ushindi wa magoli 2 kupitia Selemani Mwalimu pamoja na Libasse Gueye. Kuna wale ambao wanasema kwamba hiki sio kipimo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi. Kipimo sahihi cha Simba kitaonekana tarehe 1 mwezi wa 3 ambao watakutana na watani zao Young Africans.
Wako sahihi kwa sababu kila mmoja kuna namna ambavyo anaweza akalichukua jambo akalichakata and then akatoa solution. Endapo Simba angepoteza kwenye mchezo wa leo, pressure ingekuwa ni kubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo nadhani kwa maana daraja la timu, of course wapaswi kujivunia sana na kujipongeza kwamba tumefanya vizuri, kwa sababu mimi binafsi namna ambavyo nilikuwa naitazama KMC kabla ya mechi kuchezwa, niliamini mchezo wa leo Simba anapaswa kushinda goli 3, 4 na kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya nyakati mbaya ambazo KMC ambazo amekuwa nazo, lakini ubora na uhitaji wa alama 3 kwa upande wa Simba. Kama umemsikiliza Steven Barker kwenye press mchezo wa kabla ya mchezo jana, alisema atahitaji kumiliki mchezo na kufunga bao nyingi. Of course bao nyingi zinaanzia 2 na kuendelea. Kwa hiyo inawezekana amefanikiwa, lakini KMC katika mechi ambazo amecheza ameshinda mechi moja pekee. Ameondoka kocha, amekuja kocha mpya. Kwa hiyo sifikiri kama tayari ameshafanya setup ya kikosi na kufikia daraja la kushindana na Simba akaibuka kama timu ya kwanza. Kwa hiyo niliamini kupitia tu hiyo engo, Simba angeshinda mabao mengi sana, lakini ameshinda bao 2. Of course zilikuwa ni muhimu kwa sababu amepata alama 3 na anajisogeza kwenye nafasi ya kuwania ubingwa. Kiwango bora sana kwa Libasse Gueye, mchezo wake wa pili Ligi Kuu Tanzania Bara, bao 2. Sasa unaweza ukamfananisha sasa ukaanza kusema ni kama Simba alikuwa sahihi kumwacha Okello na kumsajili Libasse Gueye.
Walikuwa sahihi?
Kumwacha Allan Okello na kumsajili Libasse Gueye.
Kwa nini?
Kwa maana ya namba. Mpaka hivi sasa Okello hana namba yote, sio? Kwa maana assist, ana assist moja kama sikosei. Lakini hana bao lolote. Libasse Gueye tayari ana goli 2 katika mechi 2. Sio kwa bahati mbaya. Kwa inawezekana kuna kitu cha ziada ambacho Gueye anacho kumzidi Okello, ama inawezekana pia ni mazingira ya timu ambayo Okello amekwenda. Sababu naamini inawezekana Okello ni bora kuliko Libasse Gueye. Na hata ukirudi msimu uliopita of course tunasema kwamba Okello ni bora kuliko Libasse Gueye. Lakini kuna nyakati unabidi usajili wachezaji ambao wanaendana na kile unachokihitaji. Falsafa ambayo unaitumia, mahitaji ya timu yako inataka nini, leta huyo mchezaji. Kwa inawezekana Okello angekuja huenda asinge perform kama ambavyo ameshindwa kuiofa Young Africans namba hadi hivi sasa. Kwa hiyo tusimalize maneno, lakini nadhani hadi hivi sasa Simba anajivunia katika hiyo engo ya kumsajili Gueye na akaja kuperform na alimwacha Okello, si ndio? Kama tulivyoona alimtaka Barakonte, mwishoni wakaachana naye, akaja Alassane Kante akaperform, sio? Kante Barakonte akaondoka. Kwa hiyo hivi sasa walimtaka Okello lakini tayari walimkosa, amekuja Gueye ameanza kuperform. Kwa hiyo nadhani kuna namna ambavyo Simba amekuwa akiangalia tafsiri ya mchezaji kile alichonacho na mahitaji ya timu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba usajili wa dirisha dogo ni kama umeanza kuwalipa. Bado ni mapema.
Wamelamba dume.
Yes, bado ni mapema, lakini unaona kuna kitu kikubwa sana ambacho wamekuja kukiongeza kulinganisha na kile ambacho Simba ilikuwa inakikosa mwanzoni mwa msimu. Ujio wa Luemba umeona. Nadhani hapa ndo Simba amelamba dume zaidi. Kama umemtazama Magician left footer Bwalya. Sasa naanza kumuona Luemba anaweza akavivaa viatu vya Bwalya. Kwa nini? Kwa sababu passing zake, aina ya pasi ambazo anazipiga, lakini 1v1 amekuwa superb sana. Of course nimemtazama kwenye mechi mbili ambazo hajamaliza dakika 90, lakini kuna element ambazo naziona za utofauti wa yeye na Neo Maema ama Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo tumpe muda Steven Barker pamoja na wachezaji ambao wamesajiliwa, huenda wakaingia kwenye perform na wakaingia kwenye mfumo wa mwalimu na wakaanza kuperform vizuri.
Kipindi cha pili Simba ilionekana kama wameanza kupoteana. Ni shida ilikuwa wapi?
Tulikuwa tunazungumza kwamba ukitazama Simba wakishapata bao kuna namna ambavyo wanalizika. Yaani hata ukirudi kwenye mechi nyingi ambazo Simba amefungwa kipindi cha pili. Rudi kwenye mechi dhidi ya Esperance de Tunis ambapo wanasawazishiwa, rudi dhidi ya Petro Atletico de Luanda uwanja wa Benjamin Mkapa, rudi dhidi ya Stade Malien kule ugenini. Simba imekuwa ikipoteza Consistency kipindi cha pili. Kwa nadhani kuna namna ambayo Steven Barker anapaswa kuliangalia hilo, kwa sababu imekuwa ni changamoto toka msimu umeanza. Simba imekuwa na hiyo tabia, ikipata bao inalizika. Sasa wakati ambao unalizika ndio nyakati ambazo mwenzako pia anataka kupushi kuhakikisha anapata bao ama anasawazisha kabisa. Kwa hiyo nadhani changamoto ambayo wanapitia ni hiyo ya kukubali kwamba tayari mechi tunayo mikononi, alafu anakuwa anajisahau. Ndio hapo ambapo wapinzani nao wanapenya humo humo, anakuwa anasawazisha.
Unaiona Simba ikiweza kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara 2025 2026 baada ya ukame wa kutoka ligi ya mabingwa barani Afrika?
Hawana pa kujificha. Endapo Simba atakosa ubingwa msimu huu, lazima waadabishwe, waidha wachezaji, technical bench ama viongozi. Endapo Simba akikosa ubingwa msimu huu, kata hata ile tabia kutoa posho kwa wachezaji kwanza, kwa sababu Simba ametolewa kwenye michuano ya kimataifa. Tunavyozungumza ni timu ya sita kwa lenki barani Afrika kwa ubora. Timu bora inapaswa kuwa na vitu gani? Mahitaji ya timu kubwa ni yapi? Makombe, sio? Kufanya vizuri kwenye kila mashindano ambayo anashiriki. Ameshateleza kwenye kichaka ambacho huwa anajificha michuano ya kimataifa. Makundi ametoka kabla hata ya Yanga, hata kabla ya KMC wamewaacha KMC wapo, na ni kwa maana Singida.
Makundi ametoka kabla ya Yanga, ni hapo sijakuelewa.
Yeah? Ninachomaanisha ni kwamba kati ya hizi timu nne nani ameanza kuaga hatua ya makundi?
Kwani Yanga shaga hatua ya makundi barani Afrika?
Yeah. Acha uchokozi, Yanga haendi popote.
Yanga haendi popote.
Lazima tusaidiane kulima, yaani kama ni kulima tutasaidiana tukiwa nyumbani wote.
Safari ya Yanga imeishia pale.
Ni mapema lakini naona kabisa Yanga haendi popote kwa sababu ana kazi kubwa sana ya kufanya.
Kunukuu,
Sababu nyakati ambazo unaomba wewe upate alama tatu, upate goli tatu, huo huo wakati pia unatakiwa umuombee mpinzani wako. Kwa hiyo unaomba upate goli tatu, lakini tena unamuombea mpinzani wako afungwe, si ndio? Unaweza ukazipata goli tatu, lakini kwenye aggregate labda ni nne. Yaani bado pia Yanga anaweza akapoteza. Hii ni michuano ya kimataifa. Kama Simba ameweza kufungwa uwanja wake wa nyumbani, basi hata kwa Yanga inawezekana. Kwenye michuano ya kimataifa timu nyingi zinacheza sana kimikakati. Inawezekana ukaja ukawa na madaraja ya wachezaji wa kawaida, inawezekana ukawa ni timu ndogo sana, usipewe nafasi ya kufanya vizuri, lakini nidhamu, mikakati, maandalizi ambayo utakuwa nayo ndio atakufanya wewe tukuzungumze kwenye engo ya ubora. Tumemuona wakati kundi la Simba linapangwa, timu pekee ambayo tulikuwa tunaitazama kama mnyonge wa timu ni Stade Malien, sio? Lakini ndo anaongoza msimamo kwenye kundi la Simba, si ndio? Kwa kama inawezekana, kama imewezekana Stade Malien kuongoza kundi, bado pia Yanga anaweza akapoteza akiwa uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo Yanga wajiandae kwenda kushinda, lakini wasisahau kwenye mpira hakuna ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mpira kila kitu kinawezekana, lakini kuna kazi kubwa sana ambayo Yanga anapaswa kuifanya. Sitowalaumu kwa chochote endapo atatolewa kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu hata ukisikiliza malengo ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa yalikuwa ni hatua ya makundi. Kwa hiyo kama watavuka hatua ya makundi, maanake tutawapongeza. Lakini lengo la kwanza la Yanga lilikuwa ni hatua ya makundi. Kwa hadi hivi sasa Yanga hajafeli, si ndio? Kwa hiyo wana mlima mrefu wa kwenda kuupanda dhidi ya JS Kabylie, lakini muda huo ukiomba mpinzani wako afungwe. JS Kabylie amempa game mbaya sana Ahly, tena akiwa uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo kama Yanga aliweza kutoa sare dhidi ya JS Kabylie kule, hata JS Kabylie anaweza. Kwa hiyo tusinene kwamba
na kama Yanga aliweza kufunga dhidi ya AS FAR Rabat, anaweza akafunga dhidi hata JS Kabylie, na kama
Ndio maana nasemaje, kwenye football kila kitu kinawezekana.
inawezekana, lakini wewe ushawatoa kabisa kwenye hatua.
Lakini sioni, yani sioni kwa sababu kila nikiangalia nimetumia calculator zote mimi na zimepanda bei sasa hivi.
Kila ukiangalia kalkuleta zinakataa. Zimegoma. Zimepanda bei.
Niliingia kwenye shule moja hivi, kila calculator nikijaribu kuingiza namba naona kabisa zinagoma. Zinagoma, yani namba zinakataa.
Logarithm haiji kabisa.
Kila ukiweka inaandika delete. Sasa sijui delete maana yake tunajua ni kufuta.
Maneno nayamaliza.
Subiri, si Jumapili tutakutana pale.
Na Jumapili na GSM atakuwepo pia.
Najisema atakuwepo. Ile mechi Yanga wangecheza uwanja wa Mkapa. Hii mechi Yanga angecheza uwanja wa Mkapa, ningewapa asilimia kidogo za kufuzu, sababu ungekuwa na idadi kubwa ya mashabiki wanakwenda Zanzibar. Of course wamekuwa na historia nzuri sana na uwanja wa Zanzibar, lakini Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana, mechi ambayo haihitaji ushauri wa daktari.